Karibu tena, tunakutana siku nyingine katika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi, kipindi cha Baragumu Live, kipindi kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunafaa tuzungumze pamoja mimi na wewe pamoja na mgeni wangu asubuhi. Mimi naitwa Albert Kilala, the King of Morning Show. Leo hii niko na rafiki yangu, ndugu yangu Lucas Malembo. Yeye ni mkulima mshauri. Tuko hapa kuzungumza juu ya mada ambayo niligusa jana usiku, tukizungumzia kilimo. Nini tija ya kilimo cha viazi vitamu? Wengine wanaita viazi lishe, kule Songea wanaita viazi jeshi, na sehemu nyingine wanaita viazi carrot. Kwa nini tuzungumze hapa? Mtaalamu wetu tuambia, kwa nini leo hii tunataka Watanzania waingie kwenye kilimo na waweze kulima kilimo cha viazi vitamu? Kumbuka mpenzi mtazamaji, ni lazima tufanye kazi. Kufanya kazi, tunaweza tufanye kazi, tunajishughulisha katika kilimo. Sasa leo tunazungumzia swala zima la kilimo cha viazi vitamu. Karibu sana Bwana Lucas Malembo.
Asante sana.
Karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Kwa watazamaji sasa wako tayari kufuatilia kujua. Tulishazungumza sana juu ya kilimo hapa, hasa kilimo cha kilimo kile kinaitwa cha
Shamba Kitalu Greenhouse.
Ya greenhouse, shamba kitalu, namna gani ya kulima kule na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa tunazungumza kilimo cha viazi. Utatusaidia tu kwamba hivi viazi vya aina gani, vinamea sehemu gani, vinamsaidia nini mlaji, vitamsaidia vipi mkulima kwa maana kupata tija, soko liko wapi, asije kaingia kwenye kulima viazi hivi alafu kajikuta kwamba hana soko. Karibu.
Asante sana. Nashukuru tena kunialika kwa mara nyingine katika kituo hiki cha Channel 10. Na leo tunaenda kuzungumzia kuhusu viazi lishe, viazi karoti, viazi vitamu. Vina majina mengi kulingana na jiografia ya sehemu husika. Viazi lishe au viazi vitamu, jina la kitaalamu wanaita viazi batata kwa Kiswahili. Kwa lugha ya kigeni wanasema Ipomoea. Ni viazi ambavyo vimeanzia Amerika ya Kati na ni zaidi ya miaka 5,000. Wengi wanadhani hivi viazi vilianzia Afrika. Hapana, Afrika vimekuja karne ya 16 na vimeletwa na Wareno, lakini Afrika vimekuja na vikalimwa sana maeneo ya Angola na Msumbiji, na Afrika Mashariki vimeanza kulimwa Zanzibar zaidi ya mwaka 1860, na vilikuwa vikitumiwa na wakoloni kwa ajili ya kutengeneza pombe. Kwa hiyo kwa mwambao wa Afrika Mashariki vimeanzwa kulimwa na Zanzibar. Kuna tija kubwa sana kwenye hivi viazi na vimeonekana ni moja ya vyakula muhimu sana duniani. Ukiondoa ni moja ya chakula aina ya saba muhimu kwa vyakula vya binadamu duniani. Ukiondoa ngano, shairi, mahindi, viazi mviringo, muogo, lakini kinachofuatia ni viazi lishe au viazi vitamu. Lakini pia kwa Tanzania ni zao la pili kwa mahitaji muhimu ya mwanadamu. Ukiongelea wale watu wa chini, ukiondoa muogo, zao linalofuatia kwa ajili ya matumizi ni viazi vitamu. Lakini historia inatuonyesha viazi vitamu Tanzania vimekuwa vikilimwa na akina mama, tena vinasadikiwa kuonekana ni viazi kwa ajili ya watu maskini, na kina mama wamekuwa wakilima kwa ajili tu ya matumizi ya kawaida. Lakini leo viazi lishe, viazi karoti vimekuwa ni viazi vya kibiashara. Nikisema vya kibiashara namaanisha kwamba leo kijana au mkulima anaweza akalima hekari moja ya viazi hivi na vikamtoa kwenye umaskini. Tunaona tunasema historia kama tulivyosema kwamba vimeonekana vikilimwa na akina mama kwa ajili ya matumizi ya kawaida tu ya chakula, lakini vina vitu vingi sana. Vina vitamini A, vina vitamini E, vina vitamini C, mpaka vina vitamini B. Sasa nini maana yangu kwamba viazi hivi vina umuhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Lakini ukiondoa umuhimu, pia kuna umuhimu wa ziada ambao unatumika kama chakula. Tanzania kwa watu maskini kweli vimekuwa vikitumika kama chakula na vimekuwa mkombozi sana mahala ambapo vinatokea janga la njaa, vinasaidia kwa sehemu kubwa sana kuondoa njaa. Kwa hiyo sasa hivi tunashauri na tunafundisha kwamba watu waingie kwenye kilimo cha viazi lishe. Ina matumizi mengi zaidi ya chakula kama tunavyodhani. Viazi lishe hivi vinatumika kutengeneza mkate, vinatumika kutengeneza keki, vinatumika kutengeneza andazi, vinatumika kutengeneza juisi. Nchi zingine wanatengeneza mpaka pipi, tunatengeneza biskuti.
Vina matumizi mengi mengi zaidi ukilinganisha tu na mahitaji ya maeneo husika, na kwamba kwa sehemu kubwa Tanzania tukiweza kutoa elimu hii tutafanikiwa, kwa maana vina tija pia. Lakini tuangalie leo tuna takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 259 duniani ifikapo mwaka 2030 watakuwa wamesogea sehemu za mjini, tukiongelea kwenye majiji kama Dar es Salaam na majiji mengine Afrika. Maana yake ni nini? Watu wanapokuwa wengi, mahitaji ya chakula yanakuwa makubwa. Leo tukitizama katika jiji la Dar es Salaam, matumizi ya viazi lishe yamekuwa makubwa sana. Wengine wanachemsha, wengine wanakaanga. Leo ukienda kwenye maofisi, badala ya kutumia mikate wanatumia viazi lishe pia. Leo ukienda supermarket wanauza viazi lishe, na mimi nimefanya tafiti mpaka nazungumza na wewe hivi. Tunanunua viazi lishe kwa fungu, aidha 1000 aidha 2000, lakini ukichukua kapimo kafanya tafiti, nimegundua kilo moja ya viazi lishe ni shilingi 800. Heka moja ya viazi lishe kwa maana ya vipandio vya kisasa, nikisema vipandio vya kisasa kwa maana ya mbegu zilizo bora ambazo nasema za kibiashara, inatoa tani 20 mpaka 25. Tani 20 mpaka 25 ni kilo 20,000 mpaka 25,000. Maana yake ni nini? Ukiweza kupata tani 20 na ukauza shilingi 800 800 kila kilo, utapata shilingi za Kitanzania milioni 16. Kumbe viazi lishe leo unaweza ukavilima kibiashara na si tu kwa maana ya matumizi ya chakula. Na matumizi yake tunayoona ni makubwa kama nilivyosema. Matumizi yake sasa hivi ni makubwa. Sasa hivi viazi vilivyopo Dar es Salaam, hivyo viazi lishe vinatoka Singida, vinatoka Dodoma, vinatoka mpaka kanda ya Ziwa. Lakini ni distance kubwa sana mpaka kufika Dar es Salaam. Kumbe wa eneo wanaoishi maeneo ya ukanda wa pwani, na kwa sasa hivi kwa kuwa ukanda wa pwani ni mvua, tunaweza tukalima viazi kwa wingi na vikatusaidia katika kuinua uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja, lakini katika uchumi wa taifa pia. Na viazi lishe hivi vinakubali kwenye maeneo gani? Tunasema vinakubali kwenye centigrade kuanzia 15 mpaka 33. Lakini vinahimili mvua ya miezi 700 mpaka 1500. Kwa hiyo kumbe maeneo tulionayo haya yanaweza yakastahimili viazi lishe na ukalima vizuri tu.
Haya, mpenzi mtazamaji, tuchukue kama ni utangulizi wa kipindi hiki, lakini sasa tuende hatua kwa hatua. Inawezekana sasa unafuatilia, unakaa vizuri hapo kwenye kiti, ama unainuka kitandani, ama unavuta shuka, lakini bado unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Baragumu Live asubuhi ya leo, nikiamini kabisa sasa unavutiwa na kutaka kujua, kumbe soko lipo na chakula hiki kinahitajika. Lakini kumbe umepata taarifa kwamba zao hili la viazi unaviona viko mtaani, kumbe asili yake ni sehemu nyingine kabisa nje ya Afrika. Lakini mpata kufahamu kwamba asili yake katika Afrika Mashariki, wenzetu wa Zanzibar walianza kwanza kulima zao hili, lakini ukienda Songea wamelima pia, atakwambia oh, tunalima sana viazi huku, wanaviita viazi jeshi. Lakini ukienda kanda ya Ziwa, Mwanza, Tabora, Shinyanga wanalima pia hivi, lakini wana namna ya kuvihifadhi mara mwaka unapokuwa mavuno makubwa na wameshindwa kula na kuvibakiza, kuna namna kuvihifadhi na kula wakati ambapo hakuna viazi vile vibichi, wanavifanya namna, kuna kitu kinaitwa michembe, matoboro.
Michembe. Yes. Nimeila sana.
Mwalimu Kennedy tunaambia vizuri hapo namna gani mhifadhi viazi huko maeneo ya Shinyanga, Kahama, hali kadhalika watu wa Tabora. Watu wa Tabora pia mtaniambia kwa namna gani tunavyolima kiazi na kihifadhi, lakini pia kinauzwa vipi, tutaongea hicho kitu. Huyu mtu anataka kuingia kwenye kulima viazi, hatua ni zipi za kuandaa shamba la viazi?
Ndio. Hatua za kuandaa shamba la viazi, wengi tunalima kwa mazoea. Ukiangalia hata kanda ya Ziwa nimejaribu kuona na sehemu zingine pia tunalima kwamba tuta tunaliweka linakuwa dogo, lakini tuta la viazi kitaalamu linatakiwa liwe na urefu kwenda juu sentimita 45 na upana linatakiwa lisipungue sentimita 45. Kwa hiyo ni sentimita 45 50 mpaka mita 1. Kwa nini sentimita 45 na kwa nini upana mita 1?
Ndiyo.
Viazi ni mizizi. Viazi ni mizizi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ili kiazi kiwe kikubwa, kinenepe, kiweze kutanuka, kinahitaji nafasi.
Nafasi.
Sasa wengi tunalima tuta linakuwa dogo, na hapo naongelea tija. Kwa hiyo utalima heka moja na utatumia mbegu bora, lakini hautopata Tani tunazozisema, hutopata wingi wa kilo tunazozisema. Lakini ukitengeneza tuta likawa na sentimita 45 kwenda juu na upana wake lisipungue sentimita 45 na kipandio kile kisipungue futi moja, nchi moja samahani, una uwezo wa kutengeneza hizo turnover tunayoisema. Na kuna taratibu ambao kutoka space moja kwenda space nyingine. Wengine tunashauri unafanya futi moja, lakini wengine wanafanya sentimita 30. Na hiyo yote tu kwamba kwa sababu ni zao la mzizi, tunahitaji kiazi kikue. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hiyo kwamba ukiwa na eneo lazima ulime matuta ya namna hiyo, lakini lisiwe eneo linalotwamisha maji kwa wingi. Hata kama linatwamisha maji, ndio maana unaona matuta mengine wanaangalizia kulia, mengine kushoto, ili tu akwepe ule mkondo wa sehemu inayotwamisha maji. Lakini baada ya kuwa umetengeneza matuta, unatakiwa uwe na mbegu. Tuna mbegu nyingi sana. Viazi lishe vina mbegu zaidi ya 600 duniani. Na hivi vinafanywa kwa kanda. Mfano viazi lishe vinavyofanya vizuri kanda ya pwani si vinavyofanya vizuri kanda ya ziwa, na si vinavyofanya vizuri kanda ya kati. Kwa hiyo unaweza ukachukua mbegu kanda ya ziwa ukaleta huku na visifanye vizuri. Vipo vinavyofanya kwa maana ya nchi nzima, na mpaka Uganda nao wanalima, lakini Rwanda wanalima zaidi kuliko hata sisi. Kwa hiyo lazima ujue mbegu bora ni ipi. Kuna mbegu ambazo kwa kanda ya pwani zimeweza kufanya vizuri, ya Jumula, Kakamega, ni mbegu ambazo zinafanya vizuri kwa maeneo haya. Kwa hiyo kulima viazi kwa maana ya nchi nzima inategemea na tafiti zilizofanywa kwenye eneo lako, kwamba eneo lako limefanywa viazi gani vinakubali kwa wingi. Na viazi hivi havihitaji madawa, havihitaji mvua nyingi. Kwa hiyo na ndio maana vinasemekana vinaweza kuvilima kiangazi na masika. Na sasa hivi watu wanafanya kumwagilia. Kuna mfumo nitakuja nifundishe siku moja hapa wa kumwagilia kwa kutumia sprinkler ambao unaweza ukamwagilia heka moja nzima. Na kwa sababu mahitaji yamekuwa masika na kiangazi, kwa hiyo tulime masika na kiangazi. Kwa sababu hatuhitaji maji mengi, kwa hiyo maana yake ni nini?